Kilimanjaro hatuja concentrate na makusanyo tu ya kodi, lakini tunaangalia vile vile usalama wa watumishi wetu. Lakini usalama huu hauendi kwa watumishi peke yake, unaenda hata kwa wafanyabiashara ambao ni walipa kodi wetu. Lakini vile vile tumeenda mbali zaidi kwamba hata mizigo ile ambayo inakamatwa ya magendo, kuanzia jana tumeona tuanzishe godown maalum ambalo litakuwa natunza mizigo ile ambayo tumeikamata, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, tunakuwa hatujui, je, yule mtu tuliyemkamata na hiyo mizigo ameambukizwa au hajaambukizwa. Kwa hiyo na kwa sababu tukimkamata na hiyo mizigo tutamkabidhi kwa mamlaka zinazohusika na wenzetu wa uhamiaji na watu wa afya, kwa sababu sisi hatuna utaalamu wa kudili na watu hao. Kwa hiyo tukimkamata tunapeleka huko, wao ndio watajua kwamba amewekwa karantini, lakini kutakuwa na mawasiliano ya kuona kwamba huyo amekaa kwa kipindi gani na huko mizigo yake. Kwa hiyo kama ataonekana yuko salama kwa siku zile ambazo utaratibu wa kiafya umewekwa, then ndio tutakuja kushughulikia hiyo mizigo yake. Kwa hiyo mizigo hii hatutaichanganya na ile mingine ambayo tumeikamata huko nyuma kabla ya tatizo hili halijatokea. Kwa hiyo pale Holili tumeweka warehouse ambayo yenyewe inajitegemea husiana na mizigo mingine ile ambayo ilikuja hapo awali, lakini Tarakia vile vile, na hapa mkoani ambapo napo magendo ndipo yanakamata na kutunzwa, napo tumetengeneza.